Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naomba tusimame. Naomba tuendelee kusimama kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Asanteni, karibuni tuketi.
Kiapo cha wakuu wa mikoa. Charles Makongoro Nyerere.
Mimi Charles Makongoro Nyerere naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Charles Makongoro Nyerere naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Charles Makongoro Nyerere naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kwa kiapo hicho, kinachofuata sasa ni kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Pamoja na wakuu wa mikoa, katibu mkuu na watendaji wakuu wa taasisi uliowaapisha hivi punde. Mheshimiwa Rais, katika kiapo hiki cha uadilifu kwa viongozi wa umma, kwa ruhusa yako naomba aungane Dr. Edwin Paul Muhede uliyemteua kuwa mkurugenzi mtendaji wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART kula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Jaji wa Mahakama ya Rufani, Kamishna wa Maadili, Mheshimiwa Sivangilwa Sikalalilwa Mwangesi kuongoza kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Karibu sana Mheshimiwa Jaji. Naomba waheshimiwa wakuu wa mikoa, katibu mkuu na watendaji wakuu wa taasisi waliokula kiapo pamoja na Dr. Edwin Muhede msimame kwa ajili ya kula kiapo hicho baada ya kukabidhiwa nakala za hati ya kiapo. Asante Mheshimiwa Jaji, unaweza kuendelea.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Stephen Kagaigai naahidi kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Sitalinda kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji wa kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafsi yangu
Viongozi wa umma
ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata ninapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante, kaeni muweke sahihi.
Baada ya kukamilisha kuweka saini kwenye viapo vyao, naomba maafisa kutoka Sekretarieti ya Maadili tukusanye nakala hizo kwa hatua zinazofuata.